Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kutufunza kuonesha kwamba pepo inaandaliwa wenye dini. Pepo inaandaliwa wenye dini. Hata kwenye hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fima rawahu Imam Ahmad, anasema idhmanu li min anfusikum sita adhmanu lakum aljanna.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Anasema munidhamini, fanyeni kazi mambo sita, mimi nitawapa garanti pepo ya Mwenyezi Mungu kwa mambo sita. Kwa mambo sita hatutapata ndani yake swala, swaumu, zakati na haji. Ni mambo gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anataka kutufunza dini, anakusudia ni dini ndio itakuwa sababu ya sisi kuingia peponi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema usduku idha hadathtum, semeni ukweli pindi unapozungumza. Ya kwanza ile, fanyia kazi, utapata garantia Mtume Muhammad anasema wa aufu idha wa'adtum, natekelezeni mnapotoa ahadi. Unapotoa ahadi ya kitu tekeleza. Na ya tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waaddu idha atamanta, nafikisheni amana ya watu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wakati unawekeshwa wanakupatia amana, na hapa amana hisi na maanawi. Anakuambia wakati unaletewa amana yoyote, basi hakikisha ile amana unaihifadhi, unamrudishia mwenyewe amana yake. Isiwe mtu alikuletea maneno yake na wewe unazungusha maneno yake, itakuwa hujafikisha amana. Anasema waghudhu absarakum, fumbeni macho yenu kwa jambo lote haramu, na sio wanawake peke yake, mmoja ikiwemo wanawake, lakini mambo ya haramu fumbeni macho kwa mambo yote. Mwenzako Mwenyezi Mungu kamuneemesha neema, yapata gari, anapata nyumba, anapata watoto, anaruzukiwa kufanya mapata kazi. Fungeni macho, shukuru Mwenyezi Mungu mahali alikuweka wewe. Na ya tano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wahfadhu furujakum, anasema zihifadheni tupu zenu, msiweke tupu zenu isipokuwa kwa wanawake wenu wa halali. Na ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamalizia akisema wakufu aidiakum, anasema na ziwieni mkono wenu, msitoe, usinyanyue mkono wako kwa njia haramu, kuiba, kupiga mtu, kudhulumu mtu, kufanya jambo lolote mbaya, usinyoshe mkono wako. Hayo mambo sita Mtume anazungumza hapo ni mambo inakupatia garanti wewe, inakudhamini wewe kuingia peponi. Swali utakavyoswali, lakini ikiwa mambo sita unayapuuzilia, pepo ya Mwenyezi Mungu huoni. Uende haji mara 10 mara 20, upuzilie mambo ya tabia nzuri ambayo na ndio dini, pepo ya Mwenyezi Mungu huoni. Katika mafutuhat ilipotokea Waislamu walipotawala Andalus, miji Andalus kwa hivi sasa ni Spain, Portugal na un tiers ya France, ndio inaitwa Andalus. Waislamu ndugu zangu walitawala Andalus kwa miaka 800, karne 8, kwa maana huit siècles. Walitawala kwa kupeleka kufundisha watu qala Allahu qala Rasul. Naam, walienda kufundisha watu qala Allahu qala Rasul, lakini kwa tabia zao wakasilimisha watu wote, ile miji yote walipokelewa na ile miji Andalus. Kila wakifika mji wanawapokea kwa kuwatupia maua, kwa kuwarushia maua, kwa kuwakaribisha kwa tabia nzuri. Walisoma kutokana na Uislamu na wakasilimu watu afuaja, watu wakaingia katika Uislamu makundi na makundi. Kitu iliwavutia wakaaji na wakasilimu makundi kwa makundi ilikuwa ni kuona tabia walqawanin mantabakati ala basharia. Yani Waislamu wanakuja na nidhamu, wanakuja na system, wanakuja na kanuni yenye haiko ya kiubinadamu, yenye watu wanazoea. Kwa nini walisema hivyo? Walipata kwa Uislamu kuna mambo yenye kawaida kiubinadamu haiwezi kapata picha. Walikuta ndio ni majeshi. Kanuni basharia, kanuni ya watu kawaida, wanajua mimi nikiwa, yani ukiwa na uadui na mtu mwenzako, Inamaanisha yeye ni adui wako, mke wake ni adui wako, baba, familia yake yote ni adui wako, yani kila kitu chako ni adui wake, kwa kuwa wewe ni adui yake. Hiyo ni kanuni, hiyo ndio kanuni ya basharia, kanuni ya wanadamu wote wanajua. Lakini Uislamu ilipokuja, Uislamu ilipofika na kuingia Andalus, ilipoingia Europa Islam, Espanya, Portugal na un quart ya France kwa miaka 800, ilikuwa majeshi wanakuja na Qur'an. Wao walikuwa na tarjumani Qur'ani. Qur'ani ilikuwa ni maisha yao, haikuwa Qur'ani bimujarradul qiraa, haikuwa Qur'ani ni kusoma tu, lakini wao ile Qur'ani ilikuwa ni maisha yao. Walijua kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walijua kama katika vita ni adui ndiyo ule tunaenda kupambana naye au tunaenda kupambana naye ni adui, lakini wakati tutamkuta hatunyoshe silaha juu, haiko adui, haturuhusiwe kumuua.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wakati tutamkuta mtu mzima, Sheikh Kabir fil umr, tutamkuta mtu mzima kwa umri, Muislamu katika Uislamu hairuhusiwi kumuua. Wakati tutakuta wanawake hairuhusiwi kumuua. Wakati tutakuta watoto hairuhusiwi kuwaua. Wakati mazingira, Uislamu hata kama tuko kwenye vita, Uislamu inafunza watu kuhifadhi mazingira. Walikuja na ile system, wanakuja hairuhusiwe kukata miti, hairuhusiwe kuchoma nyumba, hairuhusiwe kuvunja manyumba, hairuhusiwe kuvunja hata manyumba za ibada zao, hairuhusiwe kuvunja. Huyu ndio Uislamu. Watu walipoona hivyo, wazungu wa Andalus walipoona hivyo, wakaona hii inatoka nje ya kawanini albasharia, hii iko nje ya regle na prinsipe na sisteme ya wanadamu wanaishi nayo. Kwa kuwa mwanadamu ukiwa naye adui ni adui mutlakan, ni adui kwa kila kitu. Manake ukiwa adui ya mwanadamu, manake yeye mke wake anakuwa ni adui wako, watoto wake ni adui wako, baba yake, mama yake, ukoo wake yote, kominote yake yote, nchi yake yote inakuwa adui yako. Ile ndio kanuni dunia inajua. Lakini Uislamu ilikuja, ilieneza na tabia nzuri, ilieneza Uislamu bila vita, bila silaha. Ilikuwa ni watu wanakuta hapana, hii ni dini ya kweli. Watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu afuaja, makundi kwa makundi. Katika hadithi anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suila an akthar shay ma yudkhilu nas aljanna. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulizwa kitu gani itasababisha watu wengi kuingia peponi? Mtume hakusema swala, zaka, saum. Ndiyo, swala, zaka, saum ndizo ni lazima kwa kila Muislamu, lakini hajataja hizo. Alitaja vitu viwili. Alisema attaqwa wa husnul khuluq. Alisema ni kumucha Mwenyezi Mungu, yani kumutii Mwenyezi Mungu kwa kila aliamrisha, swala, saumu, zaka, haji, kila kitu kumutii, na kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa yote aliyokataza kuyafanya. Na ya pili ni nini? Akasema ni husnul khuluq, ni tabia nzuri ndio watu wengi wataingia peponi ni kwa tabia nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia nzuri alikuwa nayo ilisababisha watu wanaingia Uislamu, al-ba'id wal-qarib, wasadiq wal-adu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia nzuri alikuwa nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu, wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu, hakika wewe tumekwisha kukupamba tu, umekwisha kamilika na sifa zote nzuri nzuri zaidi ya nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waliingia Uislamu kwa ajili yake, watu wa mbali waliingia Uislamu kwa tabia yake nzuri, watu wa karibu naye waliingia Uislamu kwa tabia yake nzuri, marafiki zake waliingia Uislamu, waliambrase Islam kwa tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nzuri, na maadui wake wengi tunawaona.
Sallallahu alayhi wasallam.
Saidina Omar kabla Uislamu alikuwa nani? Sasa alikuwa ni adui mkubwa katika Uislamu, adui mkubwa, lakini kwa tabia nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia kwa Uislamu. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi Muislamu kitu itatusaidia Na hasa katika zama zetu tunaishi kwa leo, kitu itatusaidia sisi hapa ni kurudilia hizo tabia nzuri alikuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kwanza pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vita ya Uislamu haikuanza leo, lakini kuna ile vita ya kudhihirisha. Lakini Uislamu wakati inapigwa vita inakuwa ni, unajua, propaganda zinaenda kivingine na Mwenyezi Mungu analeta nusra kivingine. Leo nchi za magharibi, nchi za Ulaya, leo katika nchi zinaongozwa kuingia watu Uislamu kwa wingi na kasi ni nchi za Ulaya, za Europe na Amerika. Kila siku wanapiga vita upande hii na upande hii, watu wanaingia dini kila siku, inasababisha watu kwenda kufanya maresearch, utafiti kuhusu Uislamu. Katika nchi ya Belgique kitu wanaogopa sana, na ndio kwenye kuna siege kubwa ya Union Européenne. Ukaenda kitu kubwa wanajadili kila siku ni jinsi ya kuneutralize Uislamu wa Europe. Humo humo ndani ya Belgique leo inasemekana selon statistique, kila 5 nouveau-nés, wenye kuzaliwa tano kwa kila siku, mmoja si Muislamu peke yake, mmoja anaitwa Muhammad. Inamaanisha nini? Inamaanisha wanasema kwanza statistique ya population inaonesha 25% population ni Waislamu. Hollande sijui ni 50%, 50% ya kila nouveau-né ni Waislamu. Ndio hofu inaoingilia. Yuriduna yutfi'u nuru Allahi bi afwahihim wallahu wa yaba Allahu illa yutima nurahu walau kariha alkafirun. Wanatafuta njia zote kuziba nuru ya Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu kwenda mbele. Avant 1950 Waislamu tulikuwa kwenye 6e rang selon ma confession religieuse ya dunia, 6e rang. Leo Uislamu iko kwenye 2e rang kwa wingi. Manake watu wanaingia wanaembrasser Uislamu kila siku. Strategia mpya wanasoma kwa hivi sasa ni strategia kusema kwa kuwa hatuwaweze kwa hii upande, basi inabidi tuwavunje comportement zao. Wao mara nyingi huwa wanamuigiza mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisha wavunja kutokumuigiza Mtume Muhammad kwenye tabia nzuri, itakuwa basi ni Waislamu wa jina tu. Tunavyoona makonfesio zingine ni dini yao, ni dini peke yake, dini ya mdomo, lakini ukaenda kuangalia sur le plan pratique hawana dini yoyote. Basi nao wakasema na Uislamu tuipeleke kama madini zote, wabaki tu ni Waislamu jina, lakini wakuwe mbali mbali na Mwenyezi Mungu, wasiwe na mwenendo mzuri katika dini yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mingi katika dawa yake ilikuwa ni kuishi na watu kwa tabia nzuri. Kisa ule kijana alimkuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akija anamwambia, ya Rasulullah, hakika mimi napenda dini yangu, napenda dini na nanijitahidi katika mambo ya dini yangu, nasimamisha swala, nafunga saumu, nafanya kila kitu nzuri na najitahidi katika kuheshimu dini yangu. Ya Rasulullah, nataka kitu moja peke yake, uniruhusu zina peke yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua shetani haletee mtu tazyin, shetani hamuletee kumletea mtu kumpambia mtu kitu kibaya. Shetani hamuletee mtu kitu ya uchungu. Shetani anamletea mtu kitu kizuri, kitu yenye ladha. Mtume hakumsomea aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka amupe malezi bora, alitaka amupatie mafundisho mazuri, ili ile mambo, ile utamu, ile ladha alikuwa nayo igeuke, badala ladha iwe ni uchungu kwake. Malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamweleza, je, watamani ifanyiwe kwa mama yako? Akasema la, akakataa. Kwa dada yako akakataa, kwa shangazi yako akakataa, kwa watu wake wote karibu akakataa. Akasema na wale wengine ni mama za watu, ni dada za watu, ni shangazi za watu, utakapoenda fanya hivyo hivyo unasikia vibaya, njoo gisi na wale watasikia vibaya. Kijana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwekea mkono kifuani, akamwombea dua. Ule kijana kwa dakika moja, zina kwake, kuzini kwake ikakuwa ni uchungu zaidi ya kila kitu, lakini kwa tabia akamgeuza kwa dakika moja.
Ndio malezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilea maswahaba zake. Na sisi hapa mambo ngapi natupitia kwenye makazi? Tuna makazi, tabia gani tunaonyesha makazini kwetu? Mfanye biashara, kazi gani nzuri, mwenendo gani, tabia gani nzuri waonesha katika biashara?